Wenyeji kutoka kata ya Ruiyobei, wilaya ya Rongai, kaunti ya Nakuru wamepata afueni baada ya mradi wa maji safi uliotarajiwa kuanzishwa eneo hilo kukamilika. Kwa muda mrefu wenyeji hao wamekuwa wakiathirika kutokana na magonjwa yanayosababishwa na maji machafu na yenye chumvi ambayo wamekuwa wakiyateka kutoka ziwa Solai. Kamche Menza na mengi zaidi.
Hii ndiyo taswira halisi iliyopo katika kituo cha maji cha Koimugul chini ya mradi wa maji wa Lower Solai. Foleni ya watu na hata mifugo, wote wakitarajia kupata bidhaa hii adimu na muhimu, maji safi ya kunywa, kwani kwa muda wamekuwa wakiathiriwa na magonjwa yanayotokana na matumizi ya maji chafu kutoka ziwa Solai. Baadhi ya mabwawa ambayo yamekuwa yakitega maji wakati wa mvua yamekauka.
Tulikuwa tukikunywa ile maji ya baharini, tumbo inakuuma, unaanza kuhara, unaenda hospitali, unapewa dawa, unarudi kunywa tena maji, unapata ile shida.
Susan Koech na Irene Chepkochei wametembea kwa zaidi ya kilomita 15 kutoka eneo la Koibatek ili mradi tu wapate maji haya safi.
Saa 12:30 tulikuwa tumepanda mlima, ndio saa hii saa 7 bado tuko hapa na tumepata maji. Hasa ni kurudi nyumbani.
Mradi huu uliofadhiliwa na shirika la kibinafsi eneo hili umekuwa tegemeo kwa zaidi ya watu 20,000 wakiwemo wanafunzi wa shule, kati ya watu 35,000 wanaolengwa kufaidi katika mradi huu.
In terms of facilities, provision of clean water, which has actually reduced typhoid in this region.
Kisima cha Tuyotich kinachohudumia zaidi ya watu 4,500 ni mojawapo ya visima vinavyotumia mitambo ya nishati ya jua kupiga bomba maji yaliyo ndani ya visima. Na bila kuachwa nyuma, wenyeji huchukua usukani wa kuchimba mitaro ili kuwezesha kuyasambaza maji hayo zaidi kwa matumizi yao.
The lifespan of this solar is 20 years without interference, that is breakages ama vandalism.
Sasa kilichobaki ni kwa wenyeji hawa kuuhifadhi mradi huu kwa lengo la kufaidi zaidi na kuyaokoa maisha yao. Kamche Menza, KTN leo wikendi.